Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Cha kufanya subscribe channel hii ili ukawa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Dirisha dogo la usajili bado lipo wazi, hivyo vilabu vipo sokoni kuhakikisha vinajizolea wachezaji ambao wataenda kufanya vizuri katika timu zao. Hivyo mabosi wa vilabu mbalimbali wakiwa sokoni kusaka vipaji vipi ambavyo vitaenda kuimarisha sehemu ambayo haikuwa sawa kwa nusu msimu. Klabu ya RS Kabylie imevunja mkataba wa mchezaji wa Tanzania Simon Msuva baada ya kuachana na klabu hiyo. Rasmi klabu ya JS Kabylie ya Algeria imeachana na mshambuliaji Mtanzania Simon Msuva. Katika taarifa yake, Kabylie mbali na Msuva pia imeachana na mshambuliaji mwingine mkongwe HM Mokata, raia wa taifa hilo. Msuva aliyejiunga na klabu hiyo Agasti 2023 akitokea Al Qadsiah ya Saudi Arabia hakufanikiwa kuwa mwanzo mzuri ndani ya timu hiyo kwa kukosa kuanza kwenye mechi nyingi za Waalgeria hao. Ujio wa kocha Mreno Rui Almeida umechangia kwa kiasi kikubwa kuondoka kwa Msuva ndani ya Kabylie baada ya kocha huyo kushindwa kukubaliana na uwezo wa mshambuliaji huyo wa zamani wa klabu ya Yanga. Almeida amewaambia mabosi wa Kabylie kuwa anataka washambuliaji wengine wawili wenye makali zaidi tofauti na hawa ambao amewatema. Huyo ni kocha Mreno ambaye anakinoa kikosi cha JS Kabylie na Simon Msuva ametimuliwa na kuvunjiwa mkataba katika klabu hiyo. Sasa je, Msuva anaenda kutoa wapi? Mabosi wa klabu ya Yanga wao wametupa jicho kwa Msuva kuona namna gani wanaweza wakamsajili ili aje kucheza katika soka letu la Tanzania. Nini maoni yako juu ya Msuva kutua Tanzania? Je, inawezekana kwamba Msuva anaweza kuja kujiunga na klabu ya Yanga au nini hasa ambaye na au ni timu gani Msuva anaweza akaenda akafanya vizuri? Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea update zote zinazohusu mchezaji huyu mahiri wa klabu aliyekuwa zamani klabu ya Yanga, hivyo baadaye kutimkia katika vilabu mbalimbali. Pia aliwahi kucheza katika klabu ya Raja Casablanca kule Morocco, lakini pia alitimkia kule Saudi Arabia kukiwasha, karejea Kabylie, mambo yamekuwa magumu hivi sasa kavunja mkataba na timu hiyo na anatafuta timu nyingine ya kuchezea. Wananchi tukamsajili Msuva au anaenda kutimkia katika nchi gani au anaenda kucheza katika klabu gani? Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea update zote za mchezo huo. Usisahau kusubscribe channel hii ili ukawa wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na bye bye.